Sabri Zamil Almendhry.
Kule Yemen tulivyokuwa tusoma Damaji, ukiingia mlango wa msikiti utashangaa sana. Mwanzo sikwambii halaka za ilmu, sifanyi mubalagha kuambia zaidi ya 20. Msikiti mkubwa pale watu wasoma usul fiqi, pale watu wasoma fiqi, kule watu wasoma tajwid, kule watu wasoma tafsir, kule wasoma usul tafsir, pale mbele wasoma hiyo, pale mbele halqa ya Qur'an, kule nyuma mustalah alhadith, pale ukienda balagha, ukienda hivi kidogo tauhid, ukienda hivi aqida. Hakuna mahali isipokuwa utaona kuna fani katika fani za ilmu wakati wote ukiingia somo. Sikwambii katika nguzo za msikiti watu wazunguka, wasikia sauti kama nyuki zzzz. Watu wazunguka, gurupu kubwa wazunguka, fanini, wahifadhi, wafanye murajaa, wasikilizana Qur'an, wasikilizana mutun. Wakati wote ukiingia msikiti uko bikisha wewe waja walala tu bwana. Sijaona mimi msikiti tulivyokuwa tusoma Yaman, ati msikitini pale watu wakuja si time ya kulala, usiku watu walala, lakini ati mchana jamaa iwaje iwalala tu pale. Wewe mwenyewe utajiona, jamaa si nitachekwa hapa, watu wote wako busy wasoma huko, wasoma halqa kule, wewe umekaa walala tu bwana. Ummatun naum, umma wa kulala. Lakini si ndo tunzoea? Yani yafikia hali mpaka ndani ya msikiti kuendelea darasa ya kielimu, wewe ingia enda kulala bwana, salala. Wewe utakuwa mjinga kiasi gani yani? Yani mpaka ile ilmu huna haja nayo kweli, huendi kusoma, lakini pia waingia ndani ya msikiti watu wasoma na halqa yaendelea na mic hivi zawashwa na spika za piga kelele, kisha wewe ule ule msikiti wengine enda kulala. Wewe mpumbavu tu, wewe utakuwa ni safihi. Yani wewe ndio yule lam yarfa lidhalika ra'san, ile ilmu inayosomeshwa hata hainyanyulii kichwa kaitizama, kwa hana habari nayo kabisa. Inma hiya qi'anun, ndo hawa sasa ardhi ya jangwa ambayo la yumsiku ma'an wala yumbitu kalaan, haizui maji wala hakupandiki chochote katika mimea, hana atakalo yeye. Yani yumo tu, yumo, watu wamo na yeye yumo tu, yuaishi pia yeye angalau. Kwa hivyo yatakikana misikiti itumike kwa njia hiyo, na tulab alilm ndio watakikana washike bendera katika kuhuisha misikiti ya kwao. Najua kuna sehemu nyingine yaweza kufikia kwa sababu yolingania katika sunna na tauhid, na hilo ndio kosa kubwa wanaoliona baadhi ya watu kuwa hao walingania katika tauhid na sunna, kwa hiyo waharibifu hao. Wallahi yanikumbusha nani manasara. Mimsahau mmoja katika manasara alikuwa akikataa kuwa hili jambo la Mungu Baba Mwana hii hakuna katika historia yao, Mungu mmoja tu ndio anayeabudiwa. Wakampiga vita sana, walimpiga vita, wakawa waonya watu dhidi ya huyo bwana na mwenzao, lakini wakampiga vita sana kwa kuwa amewaambia nini kuhusu tauhid. Sasa pia sisi tunao watu wao, waweza kuwalingania katika watu wamuombe Allah peke yake, wasimshirikishe na chochote, ukapigwa vita vikubwa sana. Sasa fanyaje hilo hali wala sikutie dhiki. Ikiwa wewe watoka mahali mashambani, mimi nasema hakuna mahali paraha kama kule. Katafute mkunazi bwana, uweke bodi hivi, blackboard ile, uanze kusomesha. Handooni munifukuze kwenye mkunazi pia. Nje nitasomesha. Watu wakipita watasikia. Na ikiwa Allah amekupa uwezo, weka jispika pale, anayepita asikia qala ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wewe somesha wale wanafunzi pale, hata nje ya nini barabarani kule somesha, wala sikuvunje moyo kwa msikitini ninafukuzwa. Sawa. Kuna wakati tulikuwa tukisomeshana msikitini kitambo, wakati mimi nakumbuka mwanafunzi nikiwa mutawassita, tukisoma 40 Nawawiyya sharh Ibn Uthaymeen ta'liqati ile. Hata thanawi nakumbuka sijafika, wenzangu wa pale mtaani sasa, bwana tusomeshe kwa tukisoma tajwid nisoma. Kuna msikiti pale Majengo pale, sina haja ya kuutaja, lakini alikuwa akiswali yule muadhin peke yake alfajiri. Yule muadhin akiadhini akimu kisha ajiswalisha peke yake.
Mashallah, na hakosi. Sikhwa, kulikuwa na msikiti mwingine tukiswali hapo jirani, sema twendeni pale, ule msikiti wafa, hata watu hawaji kuswali, twendeni tukaswali pale. Basi vijana wa mtaani wakawa wapitiana alfajiri. Wakati huo nyuma ilikuwa mara kutoka hao vibaka wevi hao, ukashukua kabari wewe. Sasa watu walikuwa wakitembea kwa pamoja wengi, grupu zaidi ya watu 20 au takriban watu 20, kila mmoja ambaye na jirani yake yende yomgotea dirishani, mimi nalala dirisha hili. Vijana wana bidii, mimi nalala dirisha hili, jamaa wagoteana dirishani, wewe swala swala, basi watoka. Wallahi jambo la kufurahisha sana. Kisha tutoka vijana wadogo, hata tujafika miaka 20, twenda pamoja msikitini. Tukimaliza kuswali alfajiri, kuna kipembe kukaa, kisha tukasoma. Nakumbuka tukisoma tajwid kila siku hukumu moja, kisha kila mmoja yosoma, yani tasihi alqira, soma wamsahihisha, soma na wewe hivyo hivyo. Si makhurafi wakasikia bana. Makhurafi waliposikia wakati ule, mimi nakwambia kitu kimoja, mimi sifichi, siwapendi makhurafi mimi, na wao wajua, kwa sababu nawakumbuka tangu sisi watoto. Ndiyo sababu ya mitaani watu kuvuta bangi. Vijana wamekuja msikitini kuswali, vijana wamekuja msikitini kusoma. Bwana walivyoona hao waendelea kusoma, wala hatutumii maiki zao wala hatutumii spika, ni kuswali tu, tuswali msikitini kisha tukaa kando kule, na wenyewe hawaswali pale mtaani. Ilikuwa nawaambia hivi, yule muadhin ndio yuadhini, yuakimu, yuwaswali, yenda zake, mtu mmoja peke yake. Yani kwa vijana wadogo ambao mnakumbuka vizuri, niko mutawassita, ndio tuanza kujisomesha wenyewe kwa wenyewe tu hivi, watoto wa mtaani. Bwana, ikupita wiki bwana, wiki ya pili tumvamiwa pale msikiti bwana, atakugeuzwa mawahabi bwana. Na msikiti wao wakati ule tuko mitaani tu pamoja kule. Basi kaja pale siku ya kwanza tukasimamiwa pale msikitini, mawahabi kwao, yani hata tusiswali msikiti huu. Kumbe kuna misikiti hufai kuswali kwa sababu wewe wahabi, sio? Nendeni huko, kisha utajua misikiti ambayo yaitwa ya sunna, nende msikiti fulani, nende msikiti fulani, mbona mwaja hapa? Watu kimya, hakuna mtu kujibu. Kona ikawa waswali pia wao sasa ikawa. Alhamdulillah, ikawa ni sababu yao kurauka alfajiri. Jamaa wakaja, ikitolewa salamu tutaza zimwa na feni, ta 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 tutaza zimwa, zima zima zima, haya mawahabi kwao hivyo. Wallahi alazim tuambiwe hivyo. Basi tujichukua sisi twenda zetu, tumfukuzwa. Wale vijana wale wengine wakaanza kuacha swala, wengine wakaanza kuvuta vuta bangi. Ndio nawaambia hawa baadhi ya misikiti yao wachangia watu kuvuta bangi, na mimi siwasingizii, ndio ilivyo. Na wewe angalia mitaa yoyote ambayo inafujo na wahuni, misikiti yao ya makhurafi. Kwani mimi naogopa kulisema hivyo? Hata mbele ya makhurafi nalisema. Nyinyi hamuwasomeshi Waislamu dini yao, mwongojea siku za maulidi tu, pige ngoma, jamaa tafuta kanzu alianika mwaka mzima, sijui wapi huko, aitoe aivae, enda zake kula biriani tu. Ndio wengine husema sasa, sikiliza, waambia jamaa mfikisheni salamu bwana Abdullah. Salamu gani? Wewe sema maulidi bid'a, lakini mtele si bid'a bwana, tuwate na mtele wetu hivi hivi. Wasema sisi bwana twende kule, tuongojee ikifunguliwa tusikie harufu kwa mbali, wasema hivi hivi. Sasa hili ndio muwawekea watu, vijana maskini waharibika. Lakini waonaje ingelikuwa mitaa yetu, misikiti yetu yasomesha watoto, wasomeshwa Qur'ani asubuhi na jioni, wakitoka shule wasoma. Nyinyi mwafikiria tungelikuwa na wahuni sisi mitaani? Kwani tusemeni ukweli jamani, hawa wahuni wa umu nani? Si ndugu zetu hao? Ndugu zetu, Allah tuongoze sote. Kwa nini jamani twakaa hivi twawaacha ndugu zetu, twaona wapotea, tusiwafikishie dini? Ati mtu akwambia watoto hawana kazi, hawana kazi, wafikira kuiba si kazi? Tena kazi ngumu kuliko kulima. Yaani mtu ashike jipanga hivi amkate mtu amuibie, hiyo si kazi hiyo. Huyu yuweza kufanya kazi ya yuweza kuuawa yule, lakini wafanya kazi ile.
Usiniambie kwa sababu hawana kazi, kwa sababu hawamjui Mola wao. Lau kama wangelijua dini yao wangejua hii ni dhulma, na kesho atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wizi anaofanya. Lau kama angemjua Allah angetafuta njia za halali za kutafuta riziki. Ikiwa nawaambieni ana nguvu ya kuweza kubeba kisu akamshika mtu kabari. Hawa jamaa washika kabari, wakija kama wanne, mmoja kushika mkono, wengine kubeba miguu hivi, mwingine kushika kabari. Hao utajisaidia vipi? Hata kama una mbinu zako utaanza wapi? Umeshikwa hivi. Kwa hiyo wachukuliwa. Alafu kuna mwingine kazi yake kuingia mfukoni, akuibia kila kitu, kisha wakuacha chini, wabaki wageuka geuka tu, watu hao shakwenda zao. Ukimwangalia alifanya hivyo ni Muhammad, Ali, Abdullah, fulani, ndugu zetu. Na ukitaka kujua Waislamu wakati wakivamiwa, kuna wakati mmoja amevamiwa, risasi zikaanza kupigwa, wasikia la ilaha illa Allah, hao hao wahuni, wallahi alazim, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wahuni hawa, bimaana ndugu zetu hawa, lakini kwa sababu hawamjui Mola wao, hawaijui dini yao. Msisingizie kukosa kazi, kazi ziko tu. Waambie waingie Kongowea hapa, si kwao hapa Mombasa, waingie Kongowea hapa, waangalie watapata kazi ngapi hapo watazifanya, hata kama ni za kubeba magunia watafanya, lakijua kuwa mimi nala jasho langu, hii ni halali nala, kesho nitakwenda kuulizwa nikiiba. Kwa lau kama tulab alilm, tutumieni misikiti katika kufikisha ilmu, ama sivyo tutawaona ndugu zetu namna hii, mmoja baada ya mwingine yuanguka, yuuawa, achomwa, sio fanywa nini. Na sababu ni kuwa hatuwafundishi kumjua Mola wao, wakamuogopa Mola wao. Na wallahi mtu akisoma dini yake atanyooka katika njia yake anayoifuata. Huwezi kumwona akifanya uhuni. Lakini jengeni misikiti mizuri kisha wapeni makhurafi. Sasa ingine mimi huonea huruma watu wenye uwezo maskini. Mtu aweza kujenga msikiti bei ghali, kisha ukija ukiangalia yule imamu anayekuwa pale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukimwangalia sura yake mganga mganga, huyu ndio imamu, huyu ndio imamu. Ndio pale sasa maamumu mpata matatizo aje kumueleza bwana, mimi matatizo fulani, hamwambii nenda kaswali qiyamul layl, muombe Allah. Hiyo mara moja bana, ona fulani yule yuko vizuri yule, wewe chukua maiviza matatu tumpelekee. Ndio imamu huyo. Msikiti wapendeza namna hiyo, wapelekwa maiviza. Ndio mliowaweka, hasubirini. Usiulize ule ujinga utakaoingizwa katika mujtamaa. Kisi ndio mtaka hivyo, endeleeni tu.